Kwingineko, waziri wa michezo Salim Mvurya amesisitiza kwamba serikali itaiunga mkono kikamilifu timu ya taifa itakayoshiriki katika mashindano ya mwaka huu ya wachezaji wasiokuwa na uwezo wa kusikia itakayonanga Jumamosi hii jijini Tokyo, Japan. Mvurya amewahimiza Wakenya kuunga mkono timu hiyo huku kundi la pili likitarajiwa kusafiri usiku wa leo likifuatwa na kundi la mwisho siku ya Alhamisi. Huku michezo ya Olimpiki ya wanamichezo wasio na uwezo wa kusikia ya Tokyo inayoshiriki fani 21 ya michezo, Kenya itashiriki katika fani tano zikiwemo riadha, mpira wa kikapu kwa wanawake, mpira wa mikono kwa wanaume, gofu na mchezo wa kuogelea.
Seeking you that when you go out there, put your effort. I know your coaches have done their work. We have done our work as a government by facilitating and supporting you. Now what remains is you to go and compete.